Natuwekea msingi wa majadiliano yetu hapa ambapo nitakuwa nikizungumza naye mwenyekiti wa KUCO Peterson Wachira kuweza kusikia je, malalamishi yao ni yepi haswa, wanalilia nini, wanataka nini? Manake toka mwanzo mimi nitasema hivi, KUCO imeonekana ikilalamikia SHA toka mtoto hajazaliwa. Mtoto bado alikuwa amebebwa kwenye nyumba ile ya serikali, wao walikuwa wanalalamika. Mtoto akazaliwa na ameanza kukimbia, bado wao wanalalamika. Kipi ambacho wao wanakihitaji? Je, hawa ndio rais anawaita naysayers ama wao sio naysayers? Atatueleza, manake tunaye hapa studioni kuweza kuyafafanua hayo yote kwa kina na kuweza kujua je, majibu yao na matakwa yao ni yepi ambao wanataka yatekelezwe kabla ya kufikia pale ambapo walipotoa makataa yao ya kufanya mgomo. Rais amekuwa akilalamika sana kwamba kuna watu ambao wanapinga. Mimi wacha niwataje nyinyi, nimewafuatilia toka mwanzo, mmekuwa na malalamishi, sio kwamba ni pingamizi, malalamishi ambayo mwingine anaweza yaita pingamizi kwa sababu mwanzo mumesema kwamba hii hamkuhusishwa katika utekelezaji wake, mkaja mkahusishwa, ikaja ikaanza kutekelezwa, hadi kufikia sasa bado mna malalamishi kuhusiana na masuala ya SHA. Tatizo la SHA, tuanzie mwanzo mpaka tulipo sasa, shida ilianzia wapi?
Asante sana Bwana Yeri kwa mwaliko wako na pia kujukumika kuweza kuelimisha Wakenya kuhusiana na huu mpango wa SHA.
Karibu.
Na niseme jambo la kwanza, sisi hatupingi SHA kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanajaribu kumdanganya rais ya kwamba maafisa tabibu hawataki SHA. Sisi mpangilio wa SHA tumehusishwa sheria zikitengezwa. Kuna mambo fulani fulani labda tulitaka ambayo hayakuwekezwa pale, ambayo tumekuwa pia tukifuatilia kama mambo ya vile tunaweza kuwekeza fedha katika zile programs tatu, ile ya afya nyanjani ambayo inaenda hadi pale zahanati na health center, na ile nyingine ambayo ni SHIF na ile ya Emergency Chronic Critical Care Fund. Kuna mambo labda hapo tulikuwa tumesema hayakuchukuliwa, lakini mpango mzima ukiangalia sheria, mpango wa SHA ni mpango mzuri. Lakini pahali shida inakujia sio kwa sheria, ni kwa ile bodi ambayo imewekezwa, kwa sababu ukiangalia ile sheria ambayo inafaa kuendesha huu mpangilio wote wa SHA na ambayo inafaa kuhakikisha ya kwamba sisi kama nchi tunaweza kufikia ile ndoto ya afya kwa wote ama universal health coverage, kwa ile sheria inawekeza board na ile tume ambayo iko pale inafaa kuhakikisha imeangalia hizi pesa zinatumiwaje, tunatafutaje wale ambao wataweza kupatiana hizi huduma, na hao ni mahospitali, ikuwe ya kibinafsi, ikuwe ni ya serikali, ikuwe ni hizi za kanisa. Pia wataalamu tutawawekaje waweze kupatiana huduma, na pia iweze sasa kuwasajili wa Kenya ndio waweze kuleta zile hela waweze wakalipia zile huduma. Hiyo ndiyo kazi yake. Wakati wamefika mle ndani, wakati wanaenda sasa kutekeleza ile sheria, hapo ndiyo shida ipo, na ndio maana tumekuwa tukiambia rais angazia pale, kwa sababu mpango mzima ni mzuri, lakini kuna sera ambazo wanachukua labda hata zingine hazijaandikwa, lakini ni kinyume na sheria yenyewe ambayo inafaa kuhakikisha ya kwamba tunaweza kutekeleza ile sheria na tukakuwa na afya kwa wote. Na nasema nini haswa? Ukiangalia ile sheria inasema ya kwamba ile tume itaweza kupatiwa ile register na zile bodi ambazo zinawasajili maafisa tabibu ama wahudumu wa afya, na wakati wanapopewa ikuwe ni wahudumu wa afya ama ni hospitali zao, na haswa kwa zile tume ambazo, kwa zile boards ambazo zimewekwa kisheria. Wao kazi yao tu ni kuchukua, kufanya empanelment ama kuzilist kwa website, alafu basi waweze kuongea na wapatie kandarasi. Lakini wakati wao wameenda wakaketi wakasema, sisi kama tume ya SHA tutachukua tu kutoka kwa bodi moja ambayo ni Kenya Medical Practitioners and Dentist Council, na ambayo sasa sisi tunaambiwa kama maafisa tabibu twende wale ambao wako na zile hospitali zao wazisajili pale, lakini sheria yao Imesema wao wanaweza tu wakasajili zile ambazo ni za medical officers na dentist. Pia kuna sheria ya Clinical Officers Act ambayo imesema hospitali zetu zote ziweze zikasajiliwa pale, na usiposajili pale kuna faini ya 500,000 ama mwaka mzima kwa jela. Na kwa hivyo kutupeleka pale na kusema twende pale, na ni jambo la kuhofisha sana. Pia niliona yule katibu kwa gazeti, sijui kama ni kweli, ati aliweza kusema vile ati ya kwamba sisi tunafaa kusajili na KMPDC, ambayo ni kinyume na sheria. Na ukienda pale kama wale ambao labda kwa sababu wengine wako kwa biashara ambao wana za kibinafsi, inabidi ukuwe na leseni ya Clinical Officers Council, lakini pia uchukue ile nyingine ya KMPDC ndio upatiwe ile SHA. Na hiyo sasa ni double taxation, na ndio maana tunaita ni extortion, kwa sababu extortion ni wakati unajipatia hela kupitia kifua na kinyume na sheria, na hiyo ni kifua anatumia. Na ndio pia tunasema ni ufisadi, kwa sababu zile hela zikienda pale kisheria hawaruhusiwi kuchukua. Hawa watu ambao wanachukua facility zao sio watu ambao wanawaangazia kulingana na sheria yao. Kwa hivyo hata accountability ya ile pesa hatujui itakuwa wapi. Hatuko kwanza sure ya kwamba wanafanya ile register, kwa sababu ni kinyume na sheria. Na ndio sisi tunasema jambo la kwanza ni ya kwamba lazima watu wafuate sheria, watu sio kufanya vile wao wenyewe wanafikiria. Hilo ni jambo la kwanza. Na hiyo inamaanisha kuna hospitali zaidi ya 1000, zilikuwa 1200. Kuna karibu 500 ambao wameamua ni sawa, tutakubali kufinyiliwa, wameenda wamesajili pale na wamepatiwa, lakini kisheria sasa wajua hiyo haifai. Kuna wale karibu 800 ambao wamekataa, akasema sisi tunataka leseni yetu na ile bodi yetu ambayo sheria imetuambia. Hao wamenyimwa. Na tukihesabu kulingana na catchment area ya zile facilities, kuna Wakenya zaidi ya milioni 6 ambao hawawezi wakafikiwa na huduma ya afya kwa sababu walikuwa wanaenda kwa zile hospitali, na sasa wakienda pale labda walipe kutoka kwa mfuko, hawezi wakatumia bima ya SHA. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna kitu tunaita pre-authorization, na labda kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida, pre-authorization ni ile unaomba ruhusa kwanza wakati unataka kufanya kipimo fulani, CT scan, MRI na vipimo zingine. Wakati pia unataka kufanya upasuaji ama procedure zingine, kabla ya uzifanye lazima uandikie ile tume ya SHA, uwaombe ruhusa ya kwamba niko na hii procedure, niko na hii diagnosis nataka kufanya. Wao wanaangalia ni kweli ni muhimu ifanywe, alafu wanakuambia sawa, fanya, tutalipa baadaye.
Naam.
Tumeweza kukatazwa ile, na sasa ile inamaanisha Wakenya wengi, kwa sababu sisi ndio wengi, hawawezi wakatibiwa kupitia kwa bima ya SHA, na ndio maana wanashangaa mbona wajisajili basi.
Kwa sababu umeyaweka yako malalio kwenye meza, wacha tuyachanganue moja baada ya lingine.
Naam.
Katika malalio yako ya kwanza umezungumzia bodi, kwamba bodi unadhani haitendi haki na kwamba bodi ile mnahitaji ivunjwe, ibadilishwe. Kwa nini bodi? Kwa sababu bodi ni chombo ambacho kinabuniwa na waziri, alafu tunajua mwenyekiti wa bodi anateuliwa na rais mwenyewe, na tumekuwa tukiona mabadiliko ya hapa na pale, hapa na pale kila wakati, ima kwa bodi, ima katika uongozi. Ni majuzi tu tumeona tena uongozi wa SHA ukibadilishwa tena.
Kweli.
Hii malalamishi yenu kwa bodi ni yapi haswa kwa bodi hii ambayo ipo?
Asante sana. Wajua, umuhimu zaidi wa kukuwa na hizi sheria, wa kukuwa na hii bodi, wa kukuwa na mpangilio wote wa SHA ni ya kwamba tuweze kutimiza afya kwa wote. Afya kwa wote ni nini? Afya kwa wote ina vigezo vitatu, ya kwamba kila Mkenya mahali alipo karibu naye aweze akapata huduma ya afya. Na kigezo cha pili ni kwamba ile huduma ambayo anapata ikuwe ni huduma bora. Na cha tatu, ile huduma ambayo ni bora akiipata isiweze ikamuumiza kimfuko. Hizo ndizo vigezo. Na kazi ya Social Health Authority, ile bodi imewekezwa pale kuhakikisha hizo vitu tatu wanaweza kuhakikisha zinaenda sawa. Tukiangazia ya kwanza, wakati tunasema kila Mkenya afikiwe na huduma ya afya, ndio tunasema sasa pale kuna Wakenya ambao wanafanya wasifikiwe na huduma ya afya.
Kwa hivyo wanafanya tusifikie yale maono ya afya kwa wote. La pili, huduma bora. Wakati unazuia wataalamu wetu, wakati unatuzuia kuweza kufanya pre-authorization, na wajua maafisa tabibu sisi tuko kila mahali. Ukienda Turkana pale mwisho pale kijiji kabisa unapata afisa tabibu, utapata yule daktari bingwa pale. Inamaanisha yule Mkenya mashinani hataweza kupata ile huduma ya mtaalamu, wale tunaita specialist, kwa sababu hawezi aka pre-authorize. Na pia kama basi itabidi, kwa sababu wakati mwingine ugonjwa si kitu unaweza sema hakuna bima ya SHA basi sitaonekana. Inabidi urudi uze ng'ombe yako, mbuzi yako ndio uonekane. Kwa hivyo hizo vigezo vitatu.
Wachira, nikurudishe kwa bodi hii. Bodi mumeitaja kuwa fisadi hii toji, hii bodi mmeitaja kwamba kuwa kandamizi, inawafanya kwamba wengine wenu wanalazimika kutoa angalau hela ndio ili waweze kupata zile nini.
Yes. Naam.
Hiyo bodi, turudi hapo kabla turudi kwa
Hapo ndio nakuja. Hapo ndio nakuja, nilikuwa naweka ile background Wakenya waelewe. Sasa kwanza naonyesha ile bodi ndio imefanya vile, imefanya Wakenya wasipate huduma kwa sababu imekataa kupatiana kandarasi kwa mahospitali. Ya pili, imezuia pre-authorization, imefanya wasipate huduma bora pahali wanapata kupitia SHA. Na ya tatu ile ya Mkenya asiumie kimfuko akitafuta huduma bora, wanafanya wale Wakenya waweze kutoa hela zao na washalipa SHA kwa sababu wanaumia, kwa hivyo wanaumia kimfuko. In short, kile inamaanisha bodi ndio sasa imekuja ikakuwa inazuia sana tufikie afya kwa wote. Lakini pia wakati zile hela zinaenda kwa ile KMPDC ambazo hazifai, mwanzo hiyo ni extortion. Na ya pili, tunachunguza, lakini tunajua ya kwamba kwa sababu wengine pia bado hata wanaketi kwa ile bodi, ni kwamba wanatafuta pesa kujinufaisha wenyewe, na ndio maana tunasema ni ufisadi. Ikifikia ni pre-authorization, wakati watu wetu wanaambiwa enda utafute leseni kwa daktari bingwa ndio uweze ukafanya ile pre-authorization, wanaitishwa hela, na hiyo ndio tunasema ni ufisadi, ni facilitated corruption, na tunaamini hizi hela zinawarudia. Ya tatu, kuna mahospitali mengi ambao wametufikia wakati tunaongelea ufisadi, na wanasema ni kweli huwezi lipwa zile hela ambazo wanafaa kukulipa kama hujapatiana ile wanaita 10%, na ule ni ufisadi. Na lazima tuongelee haya mambo, na lazima tumwambie rais ya kwamba sisi kama maafisa tabibu hatuna shida na SHA, na tungetaka sana SHA ifanye kazi. Kile tunajaribu kusema ni ya kwamba ile bodi ambayo imewekwa pale haifanyi kazi yake, inaenda kinyume na sheria, inafanya Wakenya wasipate huduma, na ndio maana Wakenya wanashangaa, mbona basi niingie pale kama mimi mwenyewe siwezi nufaika na ile bima ambayo naenda kuchukua. Kwa hivyo solution number one, kama tunataka Wakenya wakuwe na trust na waamini ile bodi, kwanza tuhakikishe tuko na watu ambao wanaelewa ile bodi kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba Mkenya ananufaika pale chini, kwa sababu kwa sasa inakaa wale watu wako pale ni wakujitakia tu. Naam.
Ndio. Umezungumzia pia suala la kwamba angalau kliniki 60% humu nchini zinamilikiwa na maafisa tabibu ambao ukasema karibia 800 yao hawajakubali kwenda kwa MDC, kwenda KMPDC kwenda kupewa leseni zile.
KMPDC.
Huu ni mgongano wa mamlaka, manake nyinyi mna bodi yenu ambayo inawasimamia na huku kuna bodi ambayo ni ya madaktari ambao inawasimamia. Hii inaleta sokomoko gani katika sekta ya afya, hususan tukiangalia kwamba hapa kuna miingiliano na mgogoro wa mamlaka mbili na bodi mbili ambazo zinataka kutekeleza jukumu moja ambalo kila mmoja ametengewa kulitekeleza kivyake?
Wajua pale hakuna jambo labda linafaa kuleta confusion, kwa sababu sheria iko wazi, na wakati sheria inatengenezwa ni Wakenya wanaamua, kwa sababu bunge inaweka sheria, inaitisha Wakenya wanaleta maoni, wakati inapitisha inakuwa ni sheria ambayo imewekwa na Wakenya. Kwa hivyo matakwa ya Wakenya ni ya kwamba kama ni ile KMPDC iweze kusajili hospitali za medical officers na dentist, kama ni ile Clinic Officers Council iweze kusajili zao.
Lakini wajua sasa shida hatuwezi sema ni KMPDC, kwa sababu wale ambao walifanya huu uamuzi ni wale watu wako kwa bodi ndio wanafanya ule uamuzi.
Sio
Tunajua ni kwa shurutisho ya KMPDC, na tunajua ni kwa sababu labda madaktari wengi wanakaa pale, na wengine tunajua wengine wamekuwa board members, wengine wako pale bado ni board members na advisors wa board. Kwa hivyo ni ule ubinafsi tu. Lakini ya muhimu sana, hii siyo nchi ambayo inaongozwa na watu bila kuangazia sheria. Hii ni nchi ya kuongozwa na sheria, na lazima tufuatilie sheria. Na kama kuna msukumo wa mtu kwenda kinyume na sheria, akaelekeza watu mahali wanaenda kuumizwa kimfuko, basi inamaanisha ya kwamba kuna njia ananufaika. Na ndiyo maana tunaamini ya kwamba hizi pesa wanatupeleka tukalipe kinyume na sheria, lazima wako na njia ya kunufaika na zenyewe. Na ndiyo maana hata baada ya kuwaeleza na kuwapatia sheria, bado wanasema tunajua sheria iko, lakini hii ndiyo njia. Ule msukumo huko pale lazima ni msukumo wa pesa, na ndio maana tunasema ni wafisadi na wanadanganya rais, kwa sababu walienda wakadanganya rais ya kwamba KMPDC peke yake ndiyo inaweza ikaregister facilities. Sasa wakati tumetokea, wamekuja kujua labda sasa inajulikana, labda rais atakuja kujua kumbe hawa watu waliniambia uongo. Na ndio maana unaona sasa wanajaribu kujifanya hawaelewi sheria, lakini hata wakifanya ule uamuzi walikuwa wanajua sheria inasema nini.
Mumekuwa mkiita wito sana kwa Waziri Deborah Barasa aweze kuyaangazia maneno haya yenu. Kuna vyovyote mlivyofanya kuhakikisha kwamba mumemfikia, mkamuwasilishia haya malalamishi na mkamuonesha kwamba sheria hii ya maafisa tabibu inaeleza hivi na hivi na hivi?
Kabla tufikie mahali tulipo, wajua si ati tunapenda kuandamana. Kuandamana wakati mwingine pia inatudhararisha wenyewe, na ni jambo ngumu, linachosha, na pia tunaacha Wakenya wakati mwingine wakiumia wakati tunaenda pale. Sio kitu tunapenda. Tuliweza kuanzia tukaandikia ile bodi yenyewe. Tuliweza kuketi na yule ambaye ni mwenyekiti wa kwanza, alikuwa anaitwa Dr. Olweni. Tukaongea na tukaelewana, sheria iko wazi, na hata tukakubaliana tupatiane zile facilities na pia majina ya wahudumu wote waweze kusajiliwa. Akakuwa ameondoka. Tukaweza kuketi na yule katibu ama yule CEO ambaye alikuwa pale pia, na tukaelewana pia, lakini pia yeye akaondolewa. Sasa wakati ameingia huyu chairman mpya, amekuja na kifua sana, hataki hata kuelewa sheria, na ndiyo maana ikafika mahali ikatughadhabisha, kwa sababu sheria iko wazi, lakini yeye hataki kufuatilia sheria, na ndiyo maana tukafikia hapa. Pia tumeandikia waziri, tumeandikia yule katibu wa Wizara ya Afya, tumeandikia hata rais, tuliandika memorandum to the president kwa hili jambo pia. Sijui kama imemfikia, lakini tuliandika na tulipeleka. Na ni vyema pia wakati mwingine wale viongozi wa serikali wajue, wakati watu wanatoa lalama huku nje, sio kusema ati ni kupinga. Ni vyema usikize, kwa sababu wakati unaangazia zile lalama unaifanya bora zaidi, na utakuja kufanya Wakenya wanapata ile confidence. Lakini wakati tunatoa lalama, zile lalama tunatoa, Mkenya wa kawaida mwenyewe ameweza akapitia yale, akashindwa kupata huduma kwa SHA, alafu anaona kiongozi anasema hawa watu wanapinga bure. Yule Mkenya kile atafanya ni kusema ya kwamba wale viongozi hawatuelewi hapa chini. Hata wakati tunasaidiwa na wale matabibu wetu ndio waweze kuelewa, hawasikizi. Na ndio Mkenya anakuwa na lose confidence, na ndio Wakenya inakuwa ngumu kujisajili. Kwa hivyo ni vyema wasikize na Wakenya waweze kutusikiliza.
Rais wakati wa Jamhuri amejipiga kifua akijisifia kwamba Wakenya wanaendelea kujisajili. Hapa wewe unatoa dhana na dhamira ama na kuonesha kwamba sivyo ilivyo. Hivi ni kwamba rais haelewi uhalisia wa mambo ilivyo hapa chini, ama wale ambao wako kwenye ile bodi na wenyekiti wake na afisa mkuu wanampatia taarifa ambazo ni potofu?
Nadhani mmeweza kutangaza juzi ile asilimia ya Wakenya wamejisajili.
Sidhani hata inafikia 20. Sasa kama Wakenya asilimia hata ifiki 20 ambao wameweza kujisajili na bima ya SHA, tutasemaje iko sawa? Kwa sababu SHA ni ya nini? SHA ni ya kufanya kila Mkenya aweze kupata huduma. Kumaanisha kila Mkenya, kama sisi ni milioni
47
47 hapo, labda 50 ama 55, inamaanisha ya kwamba kwa sababu ni kila mtu. Rais alisema mwenyewe hakuna kuacha Mkenya nyuma, inafaa tukuwe na 100%. Na kama tuko mwezi wa pili, 20% ndio imeweza kuingia, hii ingine 80 iko wapi? Wanapata afya kupitia nini? Tunaelekea kwa mpango wa afya kwa wote. Na swali ni mbona Wakenya labda hawana ile confidence? Mbona inakuwa kujisajili inaenda polepole sana? Haya ndiyo maswali ambayo tunafaa tukaangazia, lakini tukiendelea kusukuma na labda kusema mambo ambayo sio ile jinsi ilivyo hapa chini, sioni kama Mkenya wa kawaida basi atakuwa na ile confidence ya kuweza kuamini ya kwamba hii bima itamsaidia. Na kuna mambo mengine pia Wakenya wanajiuliza. Kama juzi tumeona yule katibu ameweza kutoa kile kipengele cha regulation ya benefits package na akaweza kueleza Wakenya ya kwamba ukienda kupata ICU services na HDU ambazo ni critical services, tutalipa kitanda. Lakini haya mengine hajatuambia, kwa sababu niliona 4500 for level 6 zikienda chini hivyo hadi level 4.
Naam.
Lakini maswali Wakenya wanajiuliza, sisi tuliambiwa tukilipa SHA itatusimamia kabisa, na pia tukaambiwa hata zile hela umewekeza zikiisha, tuko na ile bima ingine ambayo ni ya Emergency Chronic and Critical Care Fund inakupandisha.
Automatically inakupandisha juu.
Lakini sasa wakati katibu ameandika sisi tunalipa kitanda tu, wewe unafanya co-payment utalipa hizo zingine. Haya ni mambo pia lazima tuweze kuongelea.
Nakuja tuje tuyaongelee katika muda usiokuwa mrefu. Nataka tupate pumziko fupi, manake kweli hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanapitia sasa hivi. Wapo ambao wale wanaugua hata saratani, lakini imekuwa vigumu kuweza kupata zile tiba za kila mwezi ama zile tiba za kila baada ya miezi mitatu, kwa sababu inaonekana kwamba mara hajalipa, mara haionekani. Je, haya yanaweza kutatuliwa vipi? Manake hizi ndizo baadhi ya changamoto ambazo Wakenya wengi wanahisi bado kidogo mguu wao ni mzito kujisajili katika bima hii ya SHA. Usiende mbali mtazamaji.